وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى الحسين. السلام على علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى Kisa cha Alimamu Al-Hussein alayhi salam akiishi kwa kuuliwa kwake na kuchinjwa Alimamu Al-Hussein katika siku ya 10. Waliokuwa wamemkusudia Abi Abdullah Al-Hussein, baada ya hapo wana mengi walioyafanya kwa mwili mtukufu wa Abi Abdullah Al-Hussein. Siku aliouliwa Alimamu Al-Hussein na baada ya kuchinjwa, waliokuwepo waliofanya kitendo hiki walikuwa na kazi kadhaa ambazo walizifanya. Moja ni kumpokonya vitu alivyokuwa navyo Alimamu Al-Hussein alayhi salam, pete, nguo zake. Fasalabuhu watarakuhu uryanan, walimwacha akiwa tarihan fi ramdai Karbala, akiwa amelala katika jangwa la Karbala. Hawakutosheka na hili. Ibn Saad alisema, ala man yantadibu ila al-Hussein, nani atachukua jukumu la kuenda kwa al-Imam al-Hussein? Fayutiu al-khayla sadrahu wa dhahrahu, aende na mafarasi akakanyage kifua chake na mgongo wake. Hapa al-Imam al-Hussein ashachinjwa. Mambo haya yanafanywa na kiwiliwili cha al-Imam al-Hussein alayhi salam. Tarikhi inasema faqama ashratun min alqaum, watu 10 wakachukua farasi, fadasu bikhuyulihim jasada raihanat ar-rasul, wakaenda na farasi wao, wakawa kazi yao kubwa wanayoifanya ni kukanyaga mwili wa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakakanyaga kifua chake, wakakanyaga na mgongo wake. Watu hawa 10 baada ya kufanya kitendo hiki walienda kwa Ibn Ziyad laanatullahi alayhi, wakiwa wanaongozwa na bwana anaitwa Usaid bin Malik, na huku akiwa anasoma shairi hili akisema, nahnu radadna sadra ba'da dhahr, sisi tulichukua farasi tukaenda tukavunja vunja na kuponda ponda mwili wa al-Imam al-Hussein baada tukavunja vunja na kuponda ponda kifua chake baada ya mgongo wake. Akasema wakati tukifanya hilo tulitumia farasi ambao walikuwa na nguvu sana, tukatumia kuponda ponda mwili wa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Mmoja katika watu wa tarikh anasema, akiitwa Al-Bairuni, laqad sana'u bil-Hussein ma lam yusna fi jamii al-umam bi ashrari al-khalq, walimfanyia jambo la kinyama walilomfanyia al-Imam al-Hussein, ambalo katika kaumu ambazo zilikuwa na shari ya hali ya juu hakuna taarikhi inayoeleza kwamba katika hawa waovu kuna yule ambaye alishawahi kufanyiwa kama alivyofanyiwa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Min al-qatl bisayf, wakimchinja wakimpiga kwa mapanga, warumh, wakitumia na mishale, walhijara, na mawe, wa ijrai al-khuyul, na mwisho wakakanyaga kanyaga mwili wake wakitumia mafarasi. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un wa sayalamu alladhina Muhammadin Ayya munqalabin yanqalibun. Allahumma inna nas'aluka wa nad'uuk bismika al-azim al-a'zam al-a'azz al-ajall al-akram. Farij anna ya Allah farajan ajilan qariban kalamhil basar. Ewe Mwenyezi Mungu, kila mwenye haja umkidhie haja zake, kila mwenye matatizo muondolee matatizo yake. Kwa wale wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponye, na kwa haki ya Imamu Sajjad na masiku haya tulionayo, insha Allah wanaoendeleza majalisi hizi Mwenyezi Mungu awape taufiki, awape nguvu kuweza kuziendeleza. Adhamallahu ujurana wa ujurakum bimusabina Husain alayhi salam.